Naongoza kwaya kubwa ya Bethlehemu. Sisi tupo wanakwaya 24. Tumetoa albamu nyimbo 6 ambazo tulijichanga wanakwaya, tukasaidiwa na kanisa na producer akatuunga mkono kwa sehemu yake, ndipo tukaweza kufanikisha kutoa shooting. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia hata kanisa walituunga mkono, tunasema ni asante kwa ushikamano wao, kwa wanakwaya, kwa kututia nguvu. Albamu yetu sasa hivi imefunguliwa, iko wazi. Ukitaka kuipata sasa hivi unaweza kuchukua flash, unanunua flash kwa 20,000, utaenda utaangalia kwa TV yako nyumbani. Pia hata mitandaoni unaweza kutupata ili upate flash ya kwaya. Kwa sasa hivi flash tulienda tukachukua flash ambazo ni mpya, tukajaza nyimbo. Kwa sasa hivi ziko hapo kanisani, kwa kanisa la FPCT Ngarawani. Ukitaka kupata flash utaonana na Chanson. Kwa mawasiliano 07 50 37 72 45.
Kanisa hili la FPCT Ngarawani lilianzishwa mnamo mwaka wa 2020 likiwa na washirika 6, na sasa kanisa hili lina washirika wapatao 229 ambao ni watu wazima na watoto wapatao 126, na kufanya kuwa na jumla ya washirika wapatao 355. Tumefanikiwa kufanya yafuatayo. 1, kujenga jengo la kanisa na kuweka milango, umeme, sakafu, madirisha na kupiga ripu ndani ya jengo, kurekodi albamu 2 za audio, kurekodi albamu 1 ya video ambayo uzinduzi wake ni leo, kununua usafiri wa mchungaji.
Kumbe nimegundua familia yote kuja kanisani na kuyajua haya maneno, yawezekana familia zetu zote zikabarikiwa kwa sababu tunakuwa tunafundisha watoto vizuri. Bwana asifiwe sana. Watoto, wazee, akina mama, wanawake, vijana, yani tuseme binadamu walioumbwa na Mungu wako kwenye hili kanisa 300 na Mungu, 355. Hiyo ni hatua kubwa, tujipigie makofi makubwa sana. Lakini wakati tunakubaliana kupata viti, tukasema tupate viti lakini tupate na muziki. Lakini nikawaambia yote yanawezekana, lakini kitushinda moja tukamilishe vingine. Bwana asifiwe sana. Nimeona mafanikio makubwa kwamba hadi sasa tunavyo viti 206. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimeona kanisa linaendelea. Kinachohitajika kwanza ni umoja, upendo, amani, ushirikiano.
Tumefurahia kwa kweli uzinduzi wetu wa albamu hii, maana mwanzoni ilikuwa ni mtu anasikia tu, hakuweza kusikia injili hii, lakini kwa sasa anafikiwa na injili hii kwa urahisi, atasikiliza kwaya zetu kupitia uzinduzi wa albamu hii.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko